Chakula viva! Viva! Viva chakula viva! Viva! Viva chakula viva! Viva! Viva chakula viva! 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 Viva chakula viva! Viva! Viva chakula viva!
Abuju, hujambo? Unaitwa nani? Njoo. Unaitwa nani? Dolini. Na kuona mbali utakuwa waziri wa michezo, sawa? Sasa Dolini, hapa kuna nini? Mbona kuna watu wengi?
Hapa wanagawiwa chakula wanaume wa kazi.
Ah, wanaume wa kazi ndo wanapewa chakula hapa. Haya, kachezo na kuchezaga.
Viva chakula viva! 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 Ah, makofi kwa kijana hapo ameongezeka mwingine huyo hapo. Safi sana. Naomba umpatie chakula pia.
MBONEKE, mbone.
Why you always me?
Mbone, MBONEKE, mbone.
Maskini, kwa nini kila siku mimi?
Sasa wananchi, kama ambavyo tumepokea maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu, kijiji chetu kimekuwa kikihangaika sana kwenye majanga ya njaa, watoto kufa, lakini pia ukame. Sasa vijana hapa wamejitolea kufa, chinjwa mpaka wafe kama kuku. Sasa wamepewa chakula ili mradi washibe, ikiwa ni ishara ya kuondoa njaa na matatizo yote. Utaratibu hapa, wote waliochukua chakula wanachinjwa mlimani kama kuku. Kwa hiyo tulia hapo.
Nani, halo, nani kiongozi, how are you? Shalom, shalom. Nani, mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya kuchinjwa.
Wataalamu, mimi nadhani tuanze na yule ndio kijana mwingine aliyeongezeka.
Hilo ni tayari lishajulikana. Vijana ni lazima wajitolee. Kwa hiyo tayari wameshapatikana, ni lazima lifanyike.
Mimi hapa sijaja kwa ajili ya kuchinjwa. Mimi kafara huwa kula, mimi sijaja kwa ajili ya kafara. Nasema kiongozi, halo, nasema mimi hapa nimekuja sio kwa ajili ya kuchinjwa. Mimi nimetoka kule. Sio wananchi. Na mimi mtoto yatima, nyumbani hatuli chakula. Mimi nakulaga tu makofi na baba wa kambo. Ndio nimepata bahati ya kuja hapa kula. Mimi sijaja kwa ajili ya kafara. Eti mimi nilikuwa pamoja na nyinyi.
Mkamate huyo.
Na nini mimi hapa, mimi hata sijala chakula. Mimi sijala. Hicho. Naam. Kiongozi, mimi hapa sijaja kwa ajili ya kutolewa kafara. Nimekuja kula. Mimi ni mtoto yatima nyumbani. Nikajua mnagawa chakula bure. Halo. Halo.
Leo. Ah, Mr. Mkazi, shemeji yako nakujua.
Ah, shemeji. Kwema tu, nimefurahi kukujua. Ah, we. Mbona shemeji hana nyasi kama yule kule? Mama. Eh? Na wewe uliniambia kabisa wewe nyasi ndio vitu vyako. Leo imekuwaje mbona umechukua kitu cha ajabu hiki? Au ndio simba akikosa nyama anakula nyasi? Sasa mbona nyasi zinaondoka anabaki simba? Wewe. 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 Chumba. Safi.
Oh, sister wangu vipi?
Ah, hapo shilingi ngapi ndugu?
3,000 tu brother,
3,000.
Hamna, usijali mpenzi wangu, ngoja nimlete.
Yote hii sasa ndio kuona kweli dada.
Haina shida, baki naye, keep change.
Au sio? Kilo safi au sio?
Ya, kilo safi usijali.
Ah, poa.
Haya.
Oya fresh.
Poa poa mwanangu.
Nimekumaki.
Poa.
Ndio itakuwa hapa juu.
Vipi tena?
Funguo imedumbukia kwa ndani.
Ah, mpenzi wala usijali. Twende hotelini basi.
Hotelini?
Ndio.
Wewe una hela ya kulipia hoteli?
Yaani usijali mpenzi wangu. Taklea usijali.
Sasa usafiri hapa mimi sina hata hela.
Usijali mpenzi wangu, ta request. Sasa.
Usijali. Pole.
Asante.
Huko tunakwenda naona kama mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nachokiwaza hapa, ngoja nikupatie hizi hela uzishike, alafu
Za kwangu hizi?
Yeah, usijali mpenzi wangu. Zote za kwako.
Zote zangu hizi?
Zote za kwako.
Si mwanamke unanipenda wewe.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nafurahi sana.
Usijali.
Sasa mke wangu, ngoja basi niingie nani?
Haya, sawa, hamna shida.
Maruato kidogo nikojoe kidogo.
Haya, sawa.
Nashukuru. Ndio maana nitaka nishangae mwanamke keep change.
Aha, Mr. Mkazi.
Vipi ndugu yangu?
Aisee, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari vipi?
Freshi.
Vipi, wapi tena huko?
Anapandisha hapo, si unajua mambo yangu yale.
Hey. Da, bwana shemeji yako huyo.
Ah, shemeji.
Nakwenda naye kliniki bwana. Unajua tushasababisha tena.
Ah, unaenda naye kliniki.
Tunakwenda naye kliniki.
Sasa huyu mbona unaenda naye kliniki, yule uende naye kliniki? Mama. Au kliniki wanakataza mwanaume mmoja kwenda na wanawake wawili? Au wawili hawaruhusiwi kliniki? Wewe ndio nimekuongezea uchungu. Wewe.
Sharibu mwanangu.
Wewe. Wewe.
Nimekumisi mpenzi wangu sana.
Kweli. Ninakupenda sana.
Tufanye haraka haraka. Si unajua mume wangu hatabiriki.
Kweli.
Umegonga mlango.
Oh. Sisi wanawake wamesafiri lakini mbona mnakuwaga hivyo na nyie? Sasa mimi nafanyaje hapa?
Sasa sikiliza nikwambie.
Yaani sababisha.
Nivunje
Nakuja mume wangu. Naomba nikupe
Sumu unataka uniue?
Hawezi kufa, hawezi kufa. Nimeona jirani yangu jana ana maziwa. Nitakuletea, hawezi kufa, nakupenda sana.
Nikifa.
Hawezi. Nyamaza, usipige kelele, usipige.
Sumu ya nini kwanza hiyo?
Hapana, hapana, hapana.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Meza haraka. Nakuja mume wangu.
au nivunje?
Nakuja.
Hivyo ni kunisubirisha mimi zaidi ya nusu saa hapa nagonga hodi unifungulie. Sasa nagonga nyumba nusu saa nzima mlango unifungulie. Kazi yako si kunihudumia. Kwa hiyo nikae nje nusu saa.
Mume wangu.
Ah, yule nani? Nani?
Mume wangu ni kijana tu amekunywa sumu sasa.
Sasa anakunywaje sumu anaingia ndani kwangu? Yule unaleta wanaume ndani?
Hapana mume wangu, hapana. Kuna vijana tu wamesaidia
Sasa ndani jamani, wewe unamletaje mwanaume humu ndani akifa mke wangu inakuwa msala, tunaonekana sisi ndo tumeua.
Mume wangu tumsaidie basi, tuache kubishana. Mume wangu mpaka kesi.
Sasa hapa mimi namsaidiaje jamani mimi? Tafuta chochote bwana.
Sawa mume wangu, acha nikalete maziwa basi.
Haya. Usife, mke wangu kaenda kuleta maziwa, sawa? Sawa mgonjwa?
My Lord, I wonder.
Usife.
Odi shemeji.
Kuna nini shemu?
Shemeji, nakuomba tafadhali, naomba unisaidie.
I wonder.
Nini?
Mkako jana aliniambia kwamba ameweka maziwa kwenye friji. Naomba glasi moja tu shemeji, nina mgonjwa jamani.
Aya, pole sana shemeji yangu. Tumeshayanywa yale maziwa. Pole sana.
Shemeji, hata kidogo hajabaki jamani.
Tumeshayanywa shemeji. Kuna nini kwani?
Mume wangu nimekuja. Nimerudi.
Afadhali. Mweke vizuri, mweke vizuri. Mnyoshe, mnyoshe, kunywa.
Kunywa, kunywa, kunywa yote. Haraka.
Akitoka hapa tumpeleke hospitali sasa, akapigwe drip za matako.
Ndio mume.
Kae sawa. Kunywa.
Mungu ni mwema jamani, tungeenda jela leo.
Si leo tungefungwa leo. Afadhali sasa.
Nani?
Mlavu hapa.
Nini?
Mke wako amekuja nyumbani kwetu kuchukua tui tu kabla nataka tungie maharage, amechukua amekimbia nalo.
Mke wangu, hii ni tui la nazi maziwa. Sasa kumbe umeletaje tui mtu umemnyosha tena tui?
Nataka tui letu bwana.
Yaani umenyosha tui la nazi kweli, unataka uniue wewe mwanamke. Yaani nimekunywa sumu ya panya bado tu unaninyosha na tui. Usinizile mdomo utazuia pumzi, sasa nitakufa sasa. Bana mkako muuaji tu bwana.
Muaje?
Ameninywesha sumu ya panya. Akasema eti mume wangu akukute ukiwa mgonjwa ili asikufumania akakupiga. Yeye ameninywesha hapa sumu. Mimi hata mke wako mimi sijapiga chochote. Mimi nakufa kwa sumu kweli kweli, sumu ya panya kuniua mimi.
Kwa hiyo kumbe wewe mchepuko.
Unafanya mimi sio mchepuko bana, mimi sijampiga mke wako. Unaniuaje hivi kizembe?
Akili zangu ziko niko
Niko Kama unaweza ukanipiga mpaka sumu itoke, wewe nipige tu bwana, lakini mimi sio kufa hivi kizembe.
God have mercy upon us.
Umenipiga.
Niache.
Au mimi ndio nikulipizia na wewe. Ndio nikulipizia. Ndio nikulipizia bana, kwa nini mimi nakufa hivi?